Nalisikia.
Fanya kitu basi.
Ah, tu bless kidogo kwa sababu tuna track zetu mbili leo.
Bless kidogo. Aha.
Ngoja tuwape hata burudani kidogo.
Kidogo, kidogo.
Yeah. Yeah. Korogwe finest. Mtoto wa tabu, mjukuu wa Bibi Ness. Check it out now. Yeah. Sikia. Ah, niliambiwa niwe mjinga kiona wajanja wamezidi, kichwani ni vema maarifa wakinunua mawigi, na bibi akasema nacho mchezo na maisha, nitashangaa kuona dui alijafa, movie imekwisha. Okay, sikia asa leo unajua nini? Damu nagandisha na kisha naita maini, napandisha na mimori ya kitanga naita majini, na yauliza wai mtoto wa Jux Kapwaro timi. Nisharuka sana viunzi na sifugi mbwa waliopotea kisa miluzi. Mimi ni mjuzi, sichangia harusi marufuku, nikichanga basi punguza maua ongeza kuku mikiboko na nyeni kenge tangu wapo walimbwende tu mnarusha maneno kama mdako inilana kama kushika za babako rapo na nidisi mama mimi nasikia. Aha. Ukiendekeza wivu takuua na butua, maana shime takuja nikitusua. Je, wajua au nikwambie unakifua? Mindo underground nilopanda ndege kwenye tua, wakichakachua fresh wakijichubua fresh, so ameamua shepu iwe dili kuliko vyeti, kuliko kushinda jimu bisho ni bora ubeti. Mademu washashtuka nguvu za kiume ni cheki. Kwa hiyo kazamani nilipo mimi kufika wezi mbali najua, ila karibu kipita mwezi. Sina peace na mandezi mabich kama Mbezi, wakiflow wananong'ona kanomba kwa mpenzi. Na huu ndo muda wa kuwalaza tembo chali, bongo flava kichecha anang'oka kwa bia sio gari. Disaster uwezi kuni inspire mimi, labda Shaolin na wadogo zako Mbeya mjini kani inspire Unju stereo one the incredible Fidi na langa kadigo. Unafuga ndevu unafuga na chuki waicholo, kama unataka mechi njoo ucheze FC ya Angola na sio kutaja majina na yeah.
Oh, hatari sana, hatari sana.
Korogwe finest baby Bosho Ninja.
Yeah, yuko hapa Bosho. Mjukuu wa Bibi Nesi, safi sana. So, Bosho, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri ama stories zinakufikia, vijana wengi sana wakija hapa kwenye dakika 10 za maangamizi, ukiuliza ipi ambayo umeipenda kwenye dakika 10 za maangamizi, basi ya Bosho lazima iwepo.
Yeah. Yeah.
Ni wengi ambao tumekutana nao wakiwa wanasema kwamba Bosho ilikuwa ni nzuri, Bosho ilikuwa ni nzuri. Hebu niambie kuhusiana na platform ya dakika 10 za maangamizi, lakini vile wanavyoongea, wewe kwako ina maana gani katika maisha yako ya kimuziki?
Okay. Yani kwangu mimi kwanza ukiongelea dakika 10 za maangamizi, yani ndo tusu langu, yani kwamba mwanzo wangu mzuri ulianzia hapo. Nilianza kufanya kabla dakika 10 za maangamizi, lakini kwa asilimia kubwa watu walianza kunifuatilia baada ya dakika 10 za maangamizi.
Yeah.
Na of course nilifanya vizuri kwa sababu ni kitu ambacho tunapenda. Yani rap ni kitu ambacho nakipenda and ni kitu pia nilikuwa naona dakika 10 za maangamizi ilianza, mimi nilikuwa naangalia tu na nikanawishi siku moja na mimi nikifika hapo naweza kufanya kitu poa sana. Kwa hiyo nilikuwa naangalia watu wanafanya vizuri wapi na wanakosea wapi.
Yeah.
Kwa hiyo pia advantage yangu nyingine nilipata muda wa kusoma mchezo, unajua.
Kusoma mchezo nje, yeah.
Yeah, kwa hiyo nadhani nilifanya vizuri kwa sababu nilijipanga, ikutokea kwa bahati mbaya, nilikuwa nafanya mazoezi.
Sawa sawa.
Yaani najiwekea mimi mwenyewe najichallenge, yani kwamba okay naweza kufikisha.
Yeah.
Kwa hiyo nilifanya hivyo na alhamdulillah naona imeenda vizuri na watu wamependa.
Yeah.
Nafuatilia kila siku nasikiliza. Kwa hiyo for me naona ni kitu kizuri, na ndio maana sasa hivi sasa nimeona okay, watu wanasema nyinyi ambao mnasifika kwa kurap au kwa ma punchline sijui mavilingeni ma nini manini manini mabato manini, sio wazuri kwenye kutengeneza mziki ambao unaweza kuwa mziki wa kusikilizika.
Yeah.
Wanasema hit, kutengeneza hit labda kila mtu akaupenda, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza mziki ambao kila mtu utamvutia. Wengine unajua sio hawapendi sana rap, sawa, lakini kuna namna inabidi tutengeneze mazingira wavutiwe na ambacho tunakifanya.
Yeah.
Yaani isiwe kwamba mtu apendi rap basi achana naye. No, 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 no.
Tunamtaka hata huyo pia.
Yani sio tumtengeneze apende rap. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunajaribu kuchanganya mimi na rap, huyu ataimba atafanya nini, then tupate kitu kizuri ili watu waweze kuenjoy.
Oh yeah. Ni kitu gani kimesababisha hivyo? Mindset ya watu kwamba kweli wanao wenye punchline wa vilingeni hawawezi kutoa muziki wa kusikilizika, ama ni hivyo kuna watu ambao hawapendi rap, ama ni wasanii wenyewe?
Mindset tu. Kwa sababu gani? Hata game yenyewe, yani sijui nisemeje, watu hawaeleweki wanataka nini. Mfano mzuri hii issue ambayo imetokea hapa ya Khaligraph, sijui watu wakaona watajijibuni, sijui jibu nini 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 bla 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 bla.
Khaligraph, yeah. Yes.
Au waliojibu ambao watu waliwapa airtime ya kutosha before hiyo beef mwaka huu wametoa magoma yao ya hip hop mengi na makali, hayajapewa nguvu hiyo kama yalivyokuwa nguvu hii ya kubato.
Iza sasa Khaligraph, yeah.
Sasa je, ni kweli watu wanataka huo muziki wa kuchanana wa kuonyesha nani mkali kuliko mwenzie kwa kipindi hichi? Je, hiyo mi mkali kuliko mwenzie itampa mtu michongo?
Isiwe tu anatujaza hivyo alafu wana watu wao wanaambia nyinyi achane nao, walipigeni muziki nyinyi, tunaenda kwenye mashow huko tunapata ma endorsement, hao waache wachanane. Isiwe michezo hiyo. So unajua?
Kwa hiyo kuna hiyo kwamba hao acha wafanye hivi, si tuna upepe tunaenda hivi.
Yaani game ilivyo, kuna watu wanaonekana wakuchana tu, sasa ndo watu fulani wanatakiwa wapewe michongo hiyo. Hapana.
Neo una nini eh? Mjukuu wa Bibi Nesi eh?
Ya, najaribu tu kwa upande wangu mimi, simuongelee mtu mwingine, naongelea upande wangu mimi, au sio?
Yeah.
Mfano my brother Wakazi, namheshimu sana, nampenda sana, namkubali sana. Juzi nimetoa mziki wangu, nimepost link kwenye group moja hivi. Akanambia, Bosho, kama hii nyimbo au mdisi Khaligraph hii, bora ungekausha kwanza.
Okay.
Sijui unanielewa? Yaani nyimbo kama ungekuja mdisi Khaligraph ungekausha kwanza. Sikutaka kumjibu, lakini nikasema mimi nipo tu naendelea na biashara zangu, watu waache kama wanaendelea kubatwa batwa, mimi nafanya biashara zangu, hizi ni target zangu, mimi ndo najua mwenyewe lini.
Yeah.
Yani mimi siwezi kuwa Mungu kwamba kwa sababu kuna platform zingine, kwa mfano Spotify, iTunes, sijui wapi wapi, ukiupload wimbo leo unakaa siku 5 au 6 au 7 ndo unaweza kuwapia pale kwenye mtu anaweza kudownload na kufanya vitu vingine. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kuotea eti kesho kutwa kutatokea nini, sijui unanielewa?
Ilikuwa ni tayari hata before, yeah.
Nishaweka na hata kama sidhani kama kwangu mimi ilikuwa ni sababu kubwa ya kufanya eti nisitoe nyimbo kwa sababu Khaligraph kasema watu fulani sio wakali, inabidi wajibizane kwanza, wakimaliza sisi ndio tutoe muziki. Hapana, mimi sijaamini kwenye upande huo. Wanaochanana waache wachanane, wanaopiga mapiano waache wapige mapiano, mwisho wa siku hii ni biashara. Yaani ukiacha we mkali we noma na kupewa tano, haya ni maisha yetu. Hatujasoma, hatuna, yani hata kama umesoma lakini bado haufanyi hicho ambacho umekisomea. Tunategemea mziki ndio uendeshe maisha yetu. Ushaniona? Kwa hiyo kila mtu anafanya hii ni game, kila mtu ana njia zake za kuscore. Target yake mwenyewe Khaligraph ilikuwa ni hiyo, watu wa react apate trending Kenya na Tanzania, and ameipata.
Yeah. Sasa.
Wapo watu ambao pia walikuwa hawajasikilizwa hapo katikati, baada ya kutoa hizi disc kumjibujibu nao wamepewa muda wa kusikilizwa, wamepata mashabiki wapya. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini watu sasa wasichukulie personal, sijui. Kwa kila mtu na mtazamo wake. Usiniambie wewe usitoe, wala usiniambie wewe usijibu, wala usimwambie yule asipige mapiano. Kila mtu afanye. Amesema Yankila, unadharau mapiano na amempa utajiri Asake. You see? Kwa hiyo kila
Kwa hiyo wasanii pia wa hip hop kufanya hivyo ni fresh. Hii ya mapiano ambayo watu wanaitolea macho sana.
sasa si ndo watu wanafanya hivyo? Siwezi kumsema mtu, lakini unapeleka wimbo mtu anakuambia hii bwana ungenani kidogo, yani unge. Mimi hapa nimetokea Vilingeni, wacha tu ninyooshe tu. Mimi nimetokea Vilingeni huko, Matamaduni Music, mawapi, kuchana, maboom bap ndo michezo yetu.
Yeah.
Mimi nina mixtape ina ngoma 16 2015 huko, ni mfano wakina Duke, wakina Disaster, sijui Maleanzi, sijui wakina Manashe MC, tushazunguka, tushafanya kinoma noma makinasa, yani tushaua kinoma noma maboom bap ndo wenyewe. Lakini tulikuwa tukisogea baadhi ya sehemu tunaambiwa tatizo nyinyi mnakunja sana. Lakini kitokea Khaligraph kabisa, wala wanaokunja ndo wanaambiwa jamani njoeni huku. Si unajua ile?
Tumezidiwa.
Jamani njoeni huku.
Yeah.
Si unajua? Kwa hiyo kumbe watu wakali wapo na wanajulikana.
Yeah.
Wapewe nafasi.
Hiyo challenge bado mnakutana nao mpaka sasa kwamba legeza kidogo bwana wewe umekaza.
Kwamba hiyo ipo, obviously ipo. Kwa hiyo sasa hivi ni wewe mwenyewe na akili yako. Na mimi ninachojua sasa hivi wabongo wanapenda kila kitu. Wabongo wanapenda rap, wanapenda ukifanya nini. Kitu kizuri tu kikitoa watu wanapenda. Si hapa mitandao imesimama kwa sababu ya issue za hip hop.
Yeah.
Hey, it's all about hip hop. Kwa hiyo it's okay.
Chochote wabongo wanaenda nacho. Kitu kingine ambacho pia nimenotice kwa Bosho ni kwamba kama vile sijui ni Kejo utanisaidia. Watu kukudiss, yani wanakufuata. Wewe unaweza kuwa umetulia zako. Yani sijaona kwamba Bosho amefanya kitu cha kumjibu mtu fulani, lakini diss za kwenda kwa Bosho ni nyingi sana yani.
Asante, umenisaidia. Mfano mzuri, tunarudi pale pale, sitaki kuliongelea hili swala. Mfano mzuri sana, Disaster. Mimi nilitoa ngoma yangu inaitwa El Nino.
El Nino, yeah.
Nikasema Disaster huwezi kuniinspire mimi, labda Shaolin na wadogo zako Mbeya mjini.
Yeah.
Mimi kani inspire Unju Stereo, One Thing Credible, Fidi na Langa Kadigo, na so wewe bro. You see? Mimi Disaster ni mshikaji wangu. Yani alikuwa mshikaji wangu kitambo, yani mimi namfahamu. Mimi na Disaster ipo kwenye mixtape yangu Ujamaa Shari. Ilitoka miaka 8 7 iliyopita. Ngoma inaitwa Walete, nilifanya mimi na Disaster, tulifanya na Ngwesa. Kwenye Uwezo kuna ngoma mimi Disaster, Motra the Future na Kinya. Yani sisi tunajuana miaka 7 8 nyuma iliyopita, 2014 na 15. Mimi nilikuwa na nikiulizwa una rapper gani unamkubali, kusema Disaster, naona ni issue ya kawaida. Disaster noma, H255 noma, Bokonya noma, SP Young Boy noma. Ushaniona?
Yeah.
Yani kawaida.
Disaster yeye akaenda kurap kwenye mziki wake kabla mimi hata sijasema. Disaster yeye alienda kusema style yake imeinspire the culture, imeinspire Maarifa, the Rapture, the Bosho, the Ninja, the nani, the nani. Sawa, akatumention pale. Sawa bwana.
Ndio, yes.
Watu wakachukulia poa. Ah, yeye jamaa mimi nikaja kusema hapana, wewe hujani inspire labda fulani, mimi nikani inspire fulani na fulani.
Mhm.
Hii kwa nini wewe?
Ndio.
Come on man.
Mhm.
Yaani mimi shida iko wapi? Mimi sio mtu, mimi siwezi kumdisi tu mtu moja kwa moja. Sijui Cholo, sijui nani. Huyo Cholo huyo ana ndevu nyingi lakini ana roho kama, siwezi kutamka hilo neno, yani anashindwa kujishikilia. Yani mimi kupata show za Fiesta nilo ime moment kadi kachana kwenye mziki. Ah, maajabu si kupata show za wapi?
Mm.
Roho ikaniuma, kwa uniga vipi?
Yeah.
Yaani unaniambiaje mimi eti kupata show za wapi wewe roho imekuuma? Yaani unachana kabisa kwenye ngoma, yani sisi tunapambania hip hop iende kwenye matamasha makubwa huko. Wewe unasema eti kwa nini aende, kwa nini? Akati One The Credible alipost da nyie mmetisha sana kumpa udogo hichi kitu, yeye atafanya, wewe unakunja.
So fresh.
Mimi kaniuma. Washaongea sana lakini mimi ile kaniuma. Na ukiona mtu nimekijibu jua hicho kitu kimenifika na sio cha ukweli. Ndio maana nilimjibu Disaster, nilimjibu na Cholo. Ende nimeshasikia line nyingi sana.
Nacholo. Nyingi, yani nyingi azisikia. Mbona jamani huyu Bosho yuko wapi?
Kuna alikuja mshikaji mmoja mboi wangu kabisa wa nyumbani Tanga, anaitwa Jesus. Ana mandevu naye.
Watu jamani hapo wamefanyaje?
Alo. Akachana ujinga, tamaduni amemjaza ujinga Bosho. Mi tamaduni hawajanijaza ujinga, mi tamaduni amenijaza madini ambayo ndo haya paka watu wamenijua, ndo maana tulitokea huko.
Yeah, kabisa.
Japo watu hawataki, hujui watu wanaona kama dhambi kusema mimi tamaduni waliniinspire, wanaona kama dhambi utaonekana wewe sijui namna gani, kwa sababu watu walikuwa na tofauti zao na watu wengine huko nyuma. Mimi sipo kwenye tofauti zao, mimi naongelea kuhusu talent, kuhusiana na rap. Tamaduni wametu inspire kizazi kwa kiasi kikubwa, yani wanaokataa, wanaokubali. Mimi kwa umri wangu siwezi kusema mimi bwana mwaka 96 nilikuwa nikimsikiliza Fanani nilikoma.
Ni kweli.
Labda sasa hivi ndo nitatafuta zile track za nyuma nianze kusikiliza kupata madini.
Yeah.
Lakini kwa wakati wetu kuna watu ambao tulikuwa wapo kwa muda huo.
Safi, inapendeza. So, leo umekuja na Nibebe.
Yeah. Nimekuja na Nibebe featuring Dayo, nimekuja na Kuchiti featuring Lord Music. Nimefanya double release.
Ai! Umeenda afu na kuchiti kama vile nimeisikia sehemu. Maokoto yamezingatiwa safi, lakini hakuna deo unazo zote mbili. Tuanze na kuchiti ho.
Yeah.
Sawa, hiyo inazungumzia nini?
Okay, Kuchiti inazungumzia changamoto za mahusiano. Of course nyimbo zote ni za mapenzi, lakini Kuchiti inazungumzia mahusiano, lakini mahusiano.
Okay.